Mkoa wetu wa Morogoro, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ghala la taifa. Kwa hiyo tunamwomba Waziri wa Kilimo Bashe atusaidie sana tafsiri ya ghala la taifa kama mkoa wa Morogoro. Ni mkoa mzuri sana, una ardhi nzuri sana inayofaa kwa kilimo cha kawaida na inayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Katika taarifa yetu ya mkoa juzi tuliambiwa tuna hekta karibu 300,000 zinazofaa kwa umwagiliaji. Lakini Mheshimiwa Waziri, nisikitike kidogo, kuna miradi imeanzishwa na serikali na inakwama Morogoro, haiendelei, hasa umwagiliaji, na nitakutajia baadhi hapa ili tusaidie kuinukuu, na wale wanaopuliza puliza usije Kilombero washindwe walegee, uje uione hii miradi na uone jinsi fedha za serikali zimewekwa na miradi haijakamilishwa, wananchi wanapata adha kubwa. Tuna skimu ya Mangula Youth, fedha za serikali zimeenda pale, mradi haujakamilika. Tuna Maki Magombera, tuna mradi wa kisawasawa, serikali ilipeleka fedha lakini hazijapeleka fedha za kumalizia. Wakulima hawana pa kuhifadhi mazao yao, Msalise, Mkula. Maeneo mengine wameomba milioni 280 kumalizia na maeneo mengine wameomba milioni 150 kumalizia, lakini fedha zijaenda. Na maghala, kwa mfano Mkula yamejengwa maghala kabisa makubwa na wawekezaji, mwekezaji kafunga hajamaliziwa hela.
Hivi lazima tufanye comprehensive feasibility study and design kwa mabonde yote ambayo ni ya uhakika na tuanze kujenga mabwawa. Tumeamua kufanya nini? Tunaenda kufanya feasibility study na design ya bonde lote la Rufiji, hekta 64,000, na tumeweka milioni 835. Tumeamua kwenda kuweka feasibility study bonde lote la mto Manonga na Wembere hekta 57,000. Tumeamua kuchukua bonde lote la mto la Kilombero hekta 53,000. Tumeamua kuchukua eneo lote la Usangule Malinyi hekta 2,500. Tumeamua kuchukua mkoa wa Ruvuma, bonde la mto Ruvuma hekta